Kaka yangu Masudi, nami nimeona nichukue nafasi hii nichangie chochote kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Moja ni kwamba uchaguzi utakwenda kufanyika nje ya demokrasia, hautakuwa uchaguzi wa demokrasia. Kwa nini? Kwa sababu demokrasia ina mambo mawili. Kwanza, demokrasia inahitaji ukomo wa madaraka. Jambo la pili, inahitaji demokrasia ambayo kila mwanachama anakuwa huru kuchagua kiongozi anayemtaka. Kwa Chadema tayari kitu kimoja kimeshang'oka. Ndani ya katiba yao hakuna ukomo wa madaraka kwa nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo automatically demokrasia hakuna. Hakuna, hakuna kabisa. Kwa hilo hata Tundu agombee tu, lakini kwa kuwa hicho kitu kimoja kimeng'oka cha ukomo, kwamba katiba imetaja kwamba waendelee tu, anaenda kugombea, lakini kuna nafasi kubwa sana ya kuanguka kwenye uchaguzi huo. Na okay, sawa, tuseme labda hilo ni kosa la kutoweka ukomo madaraka kwenye katiba yao, tukubaliane nao hilo, sawa. Lakini unajua nini kitakachotokea? Kitakachotokea kama ikiwa uchaguzi utakwenda kweli, wakaienzi demokrasia inayofanana na jina lao, wakaienzi pale, lakini demokrasia hiyo iende Lissu ashinde, alafu Mbowe akubali, aseme ndiyo, nimekubali demokrasia imefanyika ndani ya chama changu, pamoja na kasoro kwamba katiba yetu haina neno ukomo, mimi kama Mbowe nimekubali. Automatically ni kwamba chama cha Chadema kitakwenda kuwa ni chama chenye nguvu katika upande wa upinzani, kitakuwa chenye nguvu sana kama itatokea hivyo, kwa sababu itakuwa ni maajabu kwa experience ya vyama vyetu vingi, kwa hasa kwa wale wanaotajwa kuwa ni waasisi. Mtu akashika wadhifa wa nafasi ya uwenyekiti akauachia, yani akashindwa kidemokrasia, akashindwa, akakubali nimeshindwa, akawa mwenyekiti mwingine. Sijaona kwa chama chochote, sijaona. Kwa hiyo kwa Chadema wakikubali hivyo, yani Mbowe akakubali hivyo, amekwenda uchaguzi umefanyika, wakafanya hiyo demokrasia, kuienzi ile demokrasia ya chama chao, Mbowe akashinda. Nakwambieni kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania litakuwa na chama cha upinzani ambacho kina nguvu sana, kwa sababu CCM inabaki kuwa na nguvu kwa sababu ya demokrasia iliyopo. Kila ile nafasi ya wenyekiti ina mhifadhi rais asiingiliwe na chama, unaona. Lakini katiba ya nchi ambayo kiasili imezalishwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati katiba yetu ya mwaka 77 inapatikana ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja, imeweka demokrasia pale kwamba rais miaka yake miwili. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nao utakwenda kwa miaka, kumradhi, kwa maana ya